Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Inna alhamdulillah nahmadu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Ma yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa ma yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa antum muslimun. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa ma yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu min dhalik. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na Muislam, tunaingia katika mada yetu. Mada tumeandaa leo ni mada kuhusu kaifiyatul ilaji, tiba iko namna gani? Tiba iko namna gani? Ndio mada yetu. Amaliyatul ilaji tatakun min thalath marahil. Nasema kama kitendo cha tiba kiko na njia tatu. Tiba iko na njia tatu. Njia ya kwanza kabla hujamsomea mgonjwa. Njia ya pili kumsomea mgonjwa. Njia ya tatu baada ya kumsomea mgonjwa. Njia tatu. Njia ngapi? Njia tatu. Kwa haraka haraka tutaanza hii njia ya kwanza, kabla haujamsomea mgonjwa. Wengi wasoma ruqya anakimbilia kumsomea mgonjwa na kabla hii ya kwanza hajaitekeleza, na yenyewe katika mambo ya tiba hii ndio inatayarisha hii njia ya pili. Ukiruka make umeruka, umeharibu, make ile njia ya kwanza itaja kuharibu njia ya pili. Ndio maana hii njia ya kwanza itayarishe, ni matayarisho ya njia ya pili, ili hii njia ya pili sahihi kwanza njia ya kwanza itayarishe iwe. Isikilize njia ya kwanza. Hii njia ya kwanza uitayarishe iwe hii njia ya kwanza kabla ya pili. Sababu kuna ya kwanza kabla hujamsomea, ya pili kumsomea, ya tatu baada ya kumsomea. Sasa hii njia ya kwanza usiharaki kumsomea ukairuka. Sababu hii ndio hii njia ya kwanza ndio inatayarisha hii njia ya pili. Isikilize. Moja, tahiatu ajau as-sahih fataqum bi ikhraji suwar min albayt alladhi tu'aliju fihi hatta yatasanna lilmalaikati an yadkhulahu. Kuandaa sehemu sahihi, sehemu nzuri, nayo inapelekea kuondoa mapicha hiyo sehemu utamsomea mgonjwa. Sikia, kuondoa mapicha hapo utamsomea mgonjwa pasi picha, mapicha ya mtu au ya mnyama, sawa sawa kwa ukuta, kwa albumu, kwa makaye ya wanafunzi, pasi mapicha yote aina yote ya wajweri ya nini, pasi yumo. Kondoa mapicha ili malaika waingie hiyo sehemu, malaika wa kheri waingie, sababu malaika wa kheri waingie pasi pa kuumbwa au picha ya mtu au ya mnyama, hawaingie malaika wa kheri. Sasa anda sasa kama ukimsomea pako mapicha wa malaika wa kheri wanajikimbilia, unaona kama vile sawa unaharibu. La pili, ikhraj ma ma'al marid min hijab au tamimat wa harquha, kumuondoa mgonjwa kama iko na vitu kavaa vya kinga, mairizi, mivuje au kauzi, kampira, kimringi cha shaba amekivaa au iko na nguo za mamizuka, iwe kuvitoa, kuvichoma. Usimsomei iko na kitu kavaa cha kinga kingine, usimsomei na yeye iko na nguo za mamizuka. Kwanza ondoa vile, ondoe baada ya kuichoma, atoe shahada, alafu ndio kisomo, ndio kisomo.
Ndiyo kisomo. Usiharaki kumsomea na yanga kina mkoba amezuka ndani, umeharibu. Au anga kile vaa kitu amevaa kitu au kazika vitu fulani, mwambie hakuna vitu umezika, hakuna vitu umevaa vya kinga kinga. Mwambie tu amuogope Allah, mche Allah mama, mche Allah kaka, mzee wangu, hakuna vitu umevaa vya kutegemea kinga nini, kiuno wapi, akwambishe tu ukweli. Akifichika hakwambii ukweli, anasababisha tiba isiwi, ndio pale anasomewa zero. Tatu, khulu almakan min ghina au mizmar, kuondoa na sehemu hiyo, kuondoa sehemu hiyo kama miziki, matarumbeti, kuondoa. Kama kuna miziki nalialia hapo, ondoa, ondoa hapo. Kama kuna miziki nalialia, ondoa miziki, ondoa matarumbeti, ondoa. Sawa, hata ile unasema eti ni kaswida, hiyo sio kaswida, ni miziki. Ile nasema eti hii ni kaswida, vyote visilie sehemu. Vile ambavyo mnaitaka ile eti ni makaswida, ile sio mikaswida, hiyo sio makaswida, ni miziki. Vyote hapo visilie hiyo sehemu ambapo tamsomea. Ukimsomea pako vitu vinadiadia hivyo zero. Unaona? Ine khulu almakan min mukhalafati sharia karajul yalbasu dhahaban au imra'at mutabarijan, kuondoa sehemu hivyo chochote kinapingana na sheria ya dini. Kama kuna mwanaume kavaa dhahabu atoke avue, au mwanamke anadhihirisha mapambo yake. Mwanamke yuko pale, yuko shingo liko wazi, mikono iko wazi, kama vile unaona mikono iko wazi, kamechanduka teta, kamechanduka ujanja ujanja, ajitande sawa sawa, kasura ndio ionekane, na kama iko na niqabu ni ubora zaidi. Mikono yuko ndani ya jilbabe, miguu yo ndani ya jilbabe. Wale yeye mkusomewa na yule wale kumshinikiza, watu wajihifadhi vizuri. Sio unamsomea wa kumshinikiza wako wako, maeleni yanaonekana, shingo zinaonekana, mikono inaonekana, miguu inaonekana, zero. Una zero. Tano, itau almarid wa ahlihi darsan fi aqidat bimqtadahu tanzih taallaq qulubuhum bighairi llah, kumpa ule mgonjwa na familia yake darsa kidogo la aqida, darsa kidogo, mpe kidogo darsa, mawaidha kidogo, eba chukua subra, umekuja kwa Allah, Allah yuko tayari kuponyesha. Hii ni ruqya, ni sababu au kuponyesha ni Allah. Tujiepushe kushiriki, tusiende, tumuogope Allah, tumtegemee Allah, tuwe na Allah. Mawaidha kama dakika moja, mawaidha kidogo ya familia yake. Kuna wakati nasomea vikazidi, vikizidi msikimbii, muendelee kusomea somea, dawa ni hivyo. Kuna sindano ya kwanza, sindano ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya saba ndio unaseka nafuu. Ndio hivyo, na hii ruqya ni hivyo hivyo. Kisomo cha kwanza, cha pili, cha tatu, kuna wakati unaseka nafuu, cha saba, cha 10 unasikia alhamdulillah. Ndio hivyo. Au ikaendelea hata mwezi usikimbie. Ndio tiba ni hivi, sababu hii ni haki. Shetani hapendi. Hapa umekuja hapendi. Sasa atafanya mpachukie, atafanya mpachukie, kuna njia atafanya fanya ili mpachukie hapa msije. Sasa mweye msimtii, msimtii, mumpige vita mje kinguvu, mumshinde. Kwa hapa darasa kama vile hizo, darasa kama vile ule mkusomewa na familia, kwa hapa darasa kama vile hizo. Kutoka msomea mara moja usimuoni tena. Nini? Umemkimbiza sehemu asije tena, aende kwa fasi kumizuka kule ndo aende, au kanisani, au kwa pia vipande apiga ramli ndo aende kuliko makafiri. Allah tuepushe na ukafiri na kwenda huko kwa wajamaa. Sasa tujiepushe, ndio maana kwa hapa darasa kidogo kama vile hayo. Sita, taqumu bitafriq baina tariqatik fi ilaj wa tariqati saharati wad-dajjalina watabayanu lahum anna alqur'ana fi shifa wa rahmatu kama akhbara Maula azza wa jalla. Na nje tiba yako vile unasomea tiba yako isifanane na tiba ya wachawi. Hiyo tofauti. Uifarikishe tiba yako wewe na wachawi na wale wadanganyifu isifanane. Wanapiga ngoma na upige ngoma. Wanatumia majini kwa majini, au wanatumia majini kwa majini. Wanatumia vitu gani? Mafusho, wewe mafusho achana navyo. Ni watu wa mizuka mizuka, watu wa mafusho. Mtu mfanye mafusho. Watu wanamfukiza mtu mamoshi, mavitu gani? Yaani ni tena wewe. Acha kufukiza watu. Nakwambia kama vile kufukiza watu ndio dawa ya majini ya mauchawi, alikwambia nani? Achana navyo vitu.
Kuwafukiza watu achana navyo, kuwapiga tu machanjo achana navyo. Unaona, wewe somea tu ruqya, maji ya dua, Allah atamponyesha mgonjwa kwa na Allah peke yake, kama vile Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alitumia na masahaba radhiallahu anhum na wanaviona kubwa kubwa. Unaona? Alafu ya saba, tashkhisul hal wadhalika baada asilatu tuwajihuha almarid lilmarid likai tataakada min tawaffur al-a'rad au mudhamuha, mithl kumuuliza ule mgonjwa masala fulani fulani, ujue anaumwa kitu gani, iwe kabla hujamsomea unaumwa kitu, kumuuliza ule mgonjwa ujue kitu gani anaumwa, ndio kumuuliza ile maalama fulani fulani, unaotaga ndoto mbaya mbaya, usiku unagona unalala kwa tabu, unamuuliza masala vile hayo na ngine hayo tumesema kule. Unaona? Ya nane, yustahabu an tatawadda qabla bad'u fil ilaj, bad'u fil ilaj, inapendekeza utawadhe kabla haujamsomea mgonjwa. Watamuru mamaka bilwudu, na wale mko nao pamoja na wenyewe watawadhe, ule mgonjwa na wale wamemshirikiza mgonjwa na wenyewe watawadhe. Sawa, wako ndani ya hedhi au wako ndani ya hedhi, watawadhe wale, ikiwa ni wanawake, akiwa ndani ya hedhi atawadhe, akiwa haiko ndani ya hedhi atawadhe. Usimsomee mpaka atawadhe, na wale wengine watawadhe, sababu mwana mama anaruhusiwa kusomewa, kutoa maji ya dua, kusikiza ruqya, kulala kwa dua, anaruhusiwa. Kitu ambacho haruhusiwi mwanamama akiwa ndani ya hali ya hedhi ni sala, kufunga, kushika mashafu, kama iko Maka kufanya tawafu. Hiyo ndio mwanamama amezuiliwa sifai kama iko ndani ya hali ya hedhi. Lakini vingine vitu afanye, kusoma dua za kulala, kutembea na udhu, na ngine ayafanye. Aya ambaye sura ambaye kahifadhi au aya kahifadhi anaisoma, Atawadhe wewe kumsomea na wale kusomewa na wale waliomshirikiza watawadhe. Aya ni kabla haujamsomea. Tisa, idha kanat almarida untha la tabda fi ilajiha hatta tatahashama wa tughtiya wajhaha wa tashuddu alaiha malabisaha hatta la tatakashafa athna alilaj. Ikiwa ni mwanamke akaze nguo zake, ajifunike, avae niqab, kama niqab atakuwa kunayo aivae, kama hana ajitiri sawa sawa, akaze nguo zake ili asifulami wakati majini labda tampanda tamrusha, asifulami. Ajue kama ndani amevaa nguo fulani, hata nikiruka hivi hakuna kitu. Ndani ya jilbab anavaa nguo nyingine. Asi tu hivyo hivyo tu. Ya 10, wala tualiju imra'atan illa fi wujudi ahadi maharimiha, usimsomee mwanamke mpaka awe na maharimu wake. Mwanamke usimsomee mpaka awe na maharimu wake. Eba alijitahidi kwa hadi zote awe na maharimu. Vikishindikana basi umsomee fasi ya uwazi. Hapo ndio vinashindikana. Unaona, usi kumfukuza iko tabani, ni maharimu ndio kuja naye, ili kwa kuogopa sini kwa washirikina ndio namsomea tu hivyo hivyo kwa kidharura, lakini anapasha ache na maharimu. 11, wala tadkhulu ma'aka ahadan min ghairi maharimi, usiingira yote mala popote paka na maharimu wake. Alafu ya 12, tasalullah azza wa jalla ayuinaka ala ikhraji hadha aljin. Tasalullah azza wa jalla ayuinaka ala ikhraji hadha aljin wa yansuraka alayhi. Muombe Allah akusaidie kumtoa hiyo jini. Muombe Allah akusaidie kubadilisha mauchawi au kijicho na akunusuru juu yake. Unaona, juu hiyo shetani Allah kunusuru. Muombe Allah, usimsomee, anza kumuomba Allah, anza kumuomba Allah. Utaweza kusali rakaa mbili za haja, rakaa mbili za haja ukamuomba Allah, ninakuomba nijalie, namsomea mgonjwa, basi mpe shifa kwa sababu namfanyia, mpe shifa, mponyeshe. Namsomea maneno matukufu, ruqya ndio namsomea, dua namsomea, namwombea kwako, mponyee kwa sababu nitamfanyia. Unaomba rakaa mbili za haja unasali, na ule mgonjwa anasali na yeye anajiombea, anjalie hichi kisomo tasomea, hiyo ni shifa kwangu. Unamuomba, anaomba dua, ndio ni shifa kwangu, niponyeshe kunisumbua, ni wewe unakiona Allah, niondolee chenyewe. Unamuomba kama mauchawi yabadilishe popote alipo, yabadilishe, yabatilishe popote alipo, kama kijicho niondolee, kama kitu gani mashetani niondolee, Allah niondolee. Unalia pale na ule mkusomea na yeye sukuma dua, alafu Mnainuka pale, mnatoa shahada, mnatoa salamu, kisomo kinaanza, kisomo kinaanza. Ndio njia ya pili sasa. Ya kwanza umeitayarisha, hii ndio njia ya kwanza umeitayarisha hiyo. Njia ya kwanza umeitayarisha ni hiyo. Ndio sasa wengi wanakimbia kusomea hii njia ya kwanza kuitayarisha. Hii kama kuitayarisha unaharibu hii njia ya pili. Na ukitayarisha hii njia ya kwanza ndio matayarisho ya njia ya pili inaenda sahihi. Ndio sasa njia ya pili, marhatu thaniatu al-ilaj. Njia ya pili ndio sasa kisomo. Kisomo sasa ndio nini? Kisomo. Ndio zile ayati ruqya namsomea, tumezifundisha msikitini. Kuna wenyewe kuna hata makaratasi wako nayo. Zile zile ndio namsomea kitaratibu asubuhi na jioni kama utakuwa unapata muda, au hata kwa siku mara moja unakuwa unamsomea asubuhi yule mgonjwa. Kwa idhini ya Allah atapona, atapona inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaika. Wa salamu ala mursalin walhamdulillah. Assalamu alaykum wa barakatuh.